Bwana Yesu asifiwe. Kristo wenzangu, karibuni katika ibada ya siku ya leo, ikiwa leo ni Jumapili ya tatu baada ya Pasaka, na tunataka kushukuru Mungu kwa ulinzi ambapo ametulinda tangu Jumapili iliyopita, na tunashukuru Mungu hata kwa wiki nzima ambayo imekuwa ni ya baraka, na tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na azidi kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo, na natumai ya kwamba Wakristo wenzetu na wale wanaotutazama tutapata kubarikiwa kwa pamoja. Na basi na tuombe. Baba mwenye enzi, tunataka kushukuru na kukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu na ni Baba wetu. Umekuwa mlinzi wetu wiki nzima, na siku ya leo pia Mwenyezi Mungu tumejumuika katika kanisa lako ili Baba wetu tupate kusikia kutoka kwako na tupate baraka kutoka kwako, kwa maana wewe ni Mungu unayetuia vyote. Utubariki sasa Mungu tunaposikia kutoka kwako, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Somo letu la siku ya leo twalipata katika kitabu cha Warumi 8 mstari ni wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wakristo wenzangu na watazamaji, mada yetu ya siku ya leo ni the purpose of God in our life, na tunataka kushukuru Mungu sana ni kwa sababu anatupenda, na tunajua kwamba sisi tumeitwa ni kwa ajili ya kusudi la Mungu, na tunajua kwamba tangu Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na nchi, Mungu ameendelea kufanya kazi mazuri kwetu sisi kama watoto wake, na kwa hakika Mwenyezi Mungu anaendelea kufanya makuu katika maisha yetu, na yale ambayo Mungu anayatenda, anayatenda yaliyo mazuri kwetu sisi wote, ya kwamba wakati ambapo tunapitia yale ya furaha na wakati pia tunapitia yale machungu, Mwenyezi Mungu anaendelea kuwa Mungu ambaye ni Mungu mzuri, ambaye ni Mungu mwaminifu, anayetenda kazi yake wakati wowote ama ajira wowote ile. Ya kwamba pia tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na nchi, kila jambo ambalo Mungu aliumba alikuwa anasema ni kizuri. Na tu ya kwamba kila mambo hutendeka vyema kwa wale ambao wanampenda Mungu, kama wewe na mimi tunapompenda Mwenyezi Mungu. Paulo alipoandikia waraka huu wa Rumi katika 28 akasema, nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale ambao Mungu amewaita ni kwa ajili ya kazi yake. Na kwa hakika tunajua kwamba kuna nyakati ambazo tunapitia magumu, kuna nyakati ambazo tunapitia mazuri, lakini tunajua kwamba Mungu wetu hufanya kazi huwa kizuri kwa wale ambao wanampenda. Kuna wakati ambapo tunapitia mazuri na tunashukuru Mungu kwa hayo. Kuna pia wakati ambapo tunapitia majungu, tunapitia magonjwa, tunapitia hata kifo, tunapopatwa na janga mbalimbali. Mwenyezi Mungu anatumia haya yote ili ifanye kazi zake siwe vizuri, kwa sababu anatupenda na kwa sababu anatujali. Huyu Mungu wetu anatutendea yaliyo mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatutakia mazuri. Mwenyezi Mungu anatutakia tuishi maisha ambayo ni ya kupendeza. Mwenyezi Mungu anatutakia tuishi tukimtukuza yeye. Na katika kitabu cha Mathayo 6:33 akasema, tafuteni haki yake na ufalme wake, naye Mwenyezi Mungu atatuzidishia vitu vyote. Mwenyezi Mungu atatuzidishia yale tunayohitaji wakati tunayo furaha na wakati ambao tunayopitia shida ya magonjwa, tunayopitia shida ya vifo, tunayopitia shida ya vita na kadhalika. Huyu Mungu hutenda kazi njema kwa maisha ya kila na moja wetu, na kila wakati Mungu wetu anatutakia mazuri. Naye Paulo akasema kwamba Mungu hawezi tu kutendea mazuri ambaye inahusu maisha yetu, bali yale pia inayohusu wokovu wetu, ya kwamba tukimnyenyekea Mwenyezi Mungu. Paulo anawatia moyo wa Kristo akisema ya kwamba Mungu atawatendea mema kwa wokovu wenu, ya kwamba Mungu atawajaza na Roho wake Mtakatifu Atawainua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na ya kwamba Yesu Kristo alipokufa msalabani ni mipango ya Mungu ya kwamba wewe na mimi tupate kuwa watu ambao tunamtumikia, tupate kuwa watu ambao tumeokolewa, ili ya kwamba kila jambo hutendeka vyema kwa maisha ya kila na moja wetu. Ningependa kusema ya kwamba in all things God works for good for those who love him. If we love God, everything will be good. If we walk with God, then God is going to work with us and is going to make everything to be good. And the purpose of God in our life is to serve him faithfully. Ya kwamba kusudi letu tukiwa Kristo ni ya kwamba tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tumfanyie Mungu kazi kwa uaminifu. Haijalishi ya kwamba tunayapitia mazuri, haijalishi kwamba tunayapitia majaribu, lakini Mwenyezi Mungu anahitaji tumfanyie kazi nyakati zote, tumwendelee kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu nyakati zote za maisha yetu, kwa sababu Mungu ametuita ni kwa ajili ya kusudi lake, ya kwamba sisi tuitwe watoto wake na ya kwamba sisi tumfanyie kazi, haijalishi majira ambayo tunayapitia. Lakini chenye inajalisha ni ya kwamba wewe na mimi tuweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu, tuweze kutenda kazi ya Mungu kulingana na kusudi ambalo Mungu ametuita. Wengi tumeitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusudi tofauti tofauti. Wengi tumeitwa ni kwa ajili ya kwamba tuwe wainjilisti, wengine wachungaji, wengine kufanya kazi katika kanisa la Mungu, kazi tofauti tofauti. Na hiyo kusudi ambapo Mungu amekuita, tunajua kwamba Mungu atatenda jambo jema kwa ajili ya maisha ya kila na moja wetu. Na nataka niseme ya kwamba katika kuwapatia wema, yani kwa walioitwa kwa kusudi lake, ya kwamba Mungu amekuita ni kwa ajili ya kusudi lake. Na wewe sijui, wewe na mimi tunajua kusudi letu kuitwa kwake na Mwenyezi Mungu katika hekalu lake takatifu. Ni nyakati kama huu ambapo pia Mungu, wengine tumeitwa kwa ajili ya kuomba, wengine tumeitwa ni kwa ajili ya kusali, wengine tumeitwa ni kwa ajili ya kufunga na kuomba, ya kwamba kila na mmoja wetu tumie nafasi hii ambayo Mungu ametuita ili ya kwamba kila jambo litendeke mema kwa kwetu ambayo Mungu ametuita na kwamba Mungu ametuweka ili tuwe watumishi wake. Ningependa niwatie moyo ya kwamba kila na mmoja wetu tuna kusudi ambalo Mungu ametuitia katika kanisa lake. Ningeomba kwamba tutumie nafasi hiyo kumtumikia Mungu hasa katika nyakati ambazo tunayapitia magumu katika maisha yetu, na ya kwamba Mungu akasema kwamba ataweza kubadilisha yale machungu tunayopitia, yale shida tunayopitia iwe mema kwetu, na ya kwamba Mungu hataki ya kwamba si tuangamie, bali kila na moja wetu tupate kurithi ufalme wake hata siku za mwisho. Ningewatia moyo ya kwamba tutumie kusudi letu ambayo Mungu ametuitia ili ya kwamba kazi ya Mungu ipate kuendelea vizuri na sisi wote tupate kuinuliwa kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na ya mwisho nasema wacha Mungu azidi kuwabariki mkiwa kule nyumbani. Tuendelee kuwa na tumaini, tuendelee kuomba tukimtumainia Mungu ya kwamba atatenda mapenzi yake, na siku zijazo zilizo mbele zetu mambo yatakuwa mazuri na tutazidi kutenda kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Na wacha Mungu awabariki. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa nafasi hii ambayo umetupatia siku ya leo. Tunaomba kwamba endelea kutubariki, endelea kubariki Wakristo wetu wakiwa nyumbani, endelea pia kuwabariki watazamaji. Na zaidi ya yote Mungu, tunajua kwamba kila jambo hutendeka vyema kwa wale ambao Mungu umewaita ni kwa ajili ya kazi lako. Ninaomba kwamba Mungu, kila mmoja wetu akona kusudi lake katika hekalu lako takatifu Mwenyezi Mungu. Tuomba kwamba tutumie hiyo kusudi vizuri ili Baba wetu tupate kutenda kazi yako vizuri, na zaidi ya yote tupate kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Tuomba katika nyakati hizi ngumu ya kwamba Mungu, kwa sababu mambo yote hutendeka vyema, tunajua kwamba Mungu atatutendea vyema, na yote tunayapitia kwa sasa yatapita. Tunajua kwamba Mungu atazidi kusimama nasi na utatubariki. Na zaidi ya yote Mungu, naomba kwamba upate kutulinda hata tukiwa manyumbani mwetu. Pokea sala zetu kwa kuwa tumeomba kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na Mungu awabariki.